Naam, mwite Davan Trappe, msanii wa hip hop ambaye pia anafanya fresh ndani ya AR Hip Hop City. Ni moja kati ya mtu ambaye tumeona amehudhuria ndani ya Metropole Cinema. Siku ya leo ilikuwa inafanyika show moja ya kibabe sana inayokwenda kwa jina la The Magic Show. Davan Trappe, mambo vipi mzee?
Ah, fresh sana, fresh sana, fresh sana kaka, Kiswahili TV.
Hatujazoea wasanii wa hip hop kuhudhuria show kama hizi. Sana sana show zenu ni zile za ngumi nyeusi, hip hop festival zile. Kitu gani kimekuvutia mpaka leo ukaja ndani ya The Magic Show?
Yeah, kama uoni wana hip hop wakihudhuria show kama hizi, basi itakuwa mimi ndio wa kwanza, kwa sababu nasiamini kama mimi ndio wa kwanza. Mimi nahudhuria sana show kama hizi, lakini at the same time hii ni kitu ambayo inafanyika mara ya kwanza Arusha Magic Show ndani ya Metropole Cinema. Unajua huu ni ukumbi ambao sisi tukiwa watoto tulikuwa tunaletwa kuja kuangalia movies hapa tukiwa wadogo kabisa, early 90s eh. Sasa baadaye ukumbi ulikuwa kama vile umefungwa na nini, kulikuwa hamna kinachoendelea. So unajua zile, so it's very lovely to see it imerudi yani katika kiwango chake kile tulikuwa tunakijua sisi. Hii stage hapa kulikuwa kuna vitu vingi vinatokea sana hapa, kulikuwa tunaangalia cinema hapa, so unajua zile. So it's very nice ambapo leo hii tunaangalia tena ule ukumbi haujaharibika, unajua umefanyiwa renovation, umependeza, lakini vitu vyake vimebaki natural, unajua zile. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kuja Metropole Cinema alafu kushuhudia kitu kama hichi Magic Show for the first time hapa Arusha. Kwa kweli hichi ni kitu kikubwa sana, na nadhani ni kitu ambacho ni matukio ambayo yanazidi kupewa nafasi Arusha, kwa sababu tumeona mkuu wa mkoa amefanya kitu kikubwa Clock Tower pale ambapo kulikuwa kuna mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo sasa hivi tukiona na matukio kama haya yanaendelea, ina maana Arusha yetu inazidi kuwa na vivutio international, kwa sababu imagine kitu kama hichi wageni wengi wakijua kwamba kipo, ina maana ikawa ni kivutio tayari kwamba kuna sehemu Arusha unaweza ukaenda kuna magic show. See, this is not very common katika nchi zetu huku. Unajua zile tumezoea zile za mtaani zamani kababa yeye, unajua wanakuja shuleni wanakalia misumari sijui nini, unajua zile, lakini this is more professional, inafanywa na international performers. Kwa hiyo it's a beautiful thing, and when I heard about it nilisema lazima niwe part ya hii kitu. Kwa hiyo nimekuja na nimefurahi kushuhudia na nimeona illusions kibao on stage. Kwa kweli it's amazing, it's amazing performance. Kwa kweli nimefurahi sana kwa leo.
Mbali na burudani, hii ina mchango yote upande wenu ule wa kuandika mistari katika mziki wenu wa hip hop?
Yeah. Not directly, lakini unajua hii ni art, ni art kama art, na hip hop ni art, rap ni art, kuandika ni art. Kwa hiyo kiukweli ni vitu ambavyo ni vyote ni kwenye mambo ya art. Kwa hiyo lazima kama ni kama ni artist lazima ushiriki kwenye mambo ya art. Kama hiyo ndio maana unaona mwana hip hop kama Davan Trappe leo Nyoso yuko ndani ya show ya Magic hapa Metropole, so it's a big thing. Yeah.
Ni mara ya kwanza kabisa tunaonana tangu mwaka 2025 ufike. Tuko Januari. Sasa vipi Davan Trappe, mipango yake imekaje kwa mwaka 2025? Ni iko wazi kabisa mwaka 2024 ulifanya vizuri.
Yeah. Davan Trappe anakuja na projects kibao. Unajua project yangu ya mwisho ilikuwa Bongo Naya, ngoma ambayo nilifanya kipindi cha nyuma kidogo nikaiachia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo Davan ana projects kibao, ana collaborations kubwa, ana videos ambazo zinakuja. Kwa hiyo nadhani watu expect mambo makubwa sana hapa katika stage hii. Nadhani ndo hapa hapa tuta witness album ya 4 ya Davan Trappe. Unajua unapo preach huko nje kwamba Davan Trappe ni MC hatari, Davan Trappe ni mwana hip hop hatari, sasa unatakiwa uje na facts. Sasa fact ni hii kwamba Davan Trappe anakuja na album yake ya 4, na ndio maana nimekuja kuangalia ukumbi vizuri, kwa sababu tukio letu litatokea hapa and inshallah itatokea March, pengine ni mwanzo au mwisho wa March, lakini tutegemee kwamba Davan Trappe ataachia album yake mwanzo wa mwaka huu ambao ni March, bado ni mwanzoni unajua eh. Kwa hiyo watu wategemee jambo kubwa, na nitangaze tu venue itakuwa ni Metropole Theatre. Kwa hiyo karibuni wote, jiandaeni, anzeni kujichanga kwa sababu itakuwa ni msala, vitu vitapigwa live hapa. Wale watu ambao hawajawahi kumwona Davan akiperform live, now they will see Davan Trappe on stage performing live. Kwa hiyo sio mchezo, stay tuned. Album ya 4 ya Davan Trappe tunaendelea kuendelea kuonyesha kwamba kweli tumedhamiria kupata legacy kubwa katika muziki wa hip hop.
Katika albamu yako ya 4 tutarajie kutakuwa kuna collaboration gani kubwa ambazo pengine labda watu wanaweza wakamchukulia Davan Trappe poa, lakini ndio hivyo anaenda?
Collaborations kubwa ziko, majina makubwa yapo, unajua zile nimefanya na watu wakubwa, lakini wengi siwezi kuwataja, lakini washikaji wapo. Kuna wana hip hop wengi, kuna kina Disaster Vina, unajua hayo ni majina ya kutisha, hao ni waandishi waliobarikiwa mno, Watakuwepo katika album ya Davan Trappe ya 4. Kwa hiyo stay tuned. Majina ni mengi makubwa ambayo yana make headlines kwenye spotlight. Kwa hiyo stay tuned, stay ready, be ready vile nasemaga, au sio? Juma Nyoso wa rap is coming and is coming really hard this time. Kwa hiyo da sijui nisemeje, lakini ni moja ya album kali kabisa kupata kutokea kwenye hip hop ukanda huo kaskazini, so stay tuned. Oi.
Baada ya huku ama kule kitaa, watu wamekuwa wanasema huenda wewe na Fido Vato mkawa na combination nzuri zaidi. Vipi, mmepanga kufanya kitu kingine zaidi ya kile?
Yeah, as artists, unajua sisi ni artists, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea anytime, au sio? Kwa sababu tumefanya kazi ya huku ama kule, na wewe mwenyewe umeona imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa hip hop Arusha, lakini Tanzania kiujumla. Unajua watu walianza ile, oh, vipi ampatani na Fido, eh. Sasa mwisho wa siku tukawapa ngoma huku ama kule, na umeona matokeo yake, mapokeo yake umeyashuhudia. Kwa hiyo Davan Trappe is coming back at it. So stay tuned. Na Davan Trappe pengine na Fido Vato wanaweza wakaachia dude lingine, kwa hiyo stay tuned. You never know. It could be now, it could be katikati ya mwaka, inaweza kuwa mwisho wa mwaka, lakini Davan Trappe na Fido definitely watafanya kazi kwa sababu ni wasanii wote wa hip hop na tunawakilisha mkoa wa hip hop ambao ni Arusha. Kwa stay tuned, au sio? Juma Nyoso wa rap hapa hapa, mtabebwa na machela.
Swali la mwisho kabisa ni rumors zinazokutana nazo kitaa. Tukutana na washikaji wa Arumoni wanasema wao ndio walihusika moja kwa moja kumaliza bifu lako na Fido Vato. Hili swala lina ukweli gani? Davan, tuambie.
Well, beef alikutatuliwa na chama kama chama, lakini mwenyekiti alihusika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba kuna amani na nini. Alafu alikuwa beef kama beef, ilikuwa ni mambo yetu ya mziki tu, so we never really had a real beef. Unajua beef ya kweli inakuwa balaa, so unajua zile, lakini sisi ni wanamziki na katika music moja na mbili kuchangamsha game na vitu kama hivyo vipo, lakini of course washikaji zetu Aromon wale viongozi wale na nini ni washikaji zetu, kwa hiyo being a part of it is not a problem, lakini hatujawahi kuwa na beef kiuhalisia, ni kuchangamsha game ya hip hop, kwa sababu si unajua tena Davan Trappe na Fido Vato kaskazini kuna nani mwingine bra, si unajua zile. Oye
Hatari sana, asante.
oye, asante sana.